Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Na entertain, unajua entertainment kwa nyimbo zingine zilivyo za lazima ufikishe ujumbe kama inavyotakikana.
That's right.
Oh, yeah.
Tukafikisha.
Sawa, umeacha historia hapa.
Yeah.
Nimeona mpaka kuna watu wanasema kwamba kila ngoma na muonekano wake ni akili ambayo nafikiri Diamond inabidi atuambie alifikiri nini kabla ya kuona kwamba Bongo Flava inabidi ikue kwa namna nyingine, ubunifu huwa ni kitu ambacho kinakuwa mbele zaidi.
Tunajaribu tu kuleta idea tofauti tofauti kwa sababu idea unapoleta zinaweza kapendwa, zinaweza zisipendwe. Ila kama msanii ni vyema kuleta idea mbalimbali na kuona watu watazipokea vipi. So mimi kama msanii jukumu langu ni kubuni, nimebuni hivyo, lakini watu wamepokea sana na nafasi sehemu nyingine pia.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Ila katika miaka yangu 10 ya da bro, nitakuwa mara 20 hapa.
Okay.
Kwa sababu wote tunajua tulikuwa hapa kama tulikuwa tunafanya experience, tunaangalia set tunapoziingiza na nini. Jana imeenda vizuri sana, mimi nimefurahi sana. Nilikuwa na furaha mpaka wamebidi kuja kunitoa stejini. Maana nilikuwa nazidi kuendelea.
Oh, yeah.
Kwa sababu watu wanamezuka na mambo yameenda poa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Oh, yeah.
Okay, Diamond, the way stage ilivyobadilika wakati una perform, ni mmoja ya watu ambao walihusika kuandaa perform ku design au wewe mwenyewe umekuja kutoka kama surprise ukaona vitu vinabadilika?
Yeah. Of course tuliandaa na nilikuwa nimekaa nikanafikiria kila nyimbo ingie seti hivi na hivi na hivi, nikaongea na watu wanatengeneza seti, ma stylist kwamba bwana mimi nataka kwa nyimbo hii nifanye hivi, nyimbo hii nifanye hivi, tukashauriana na nini, nikakaa na team pia management, ma dancers, tukashauriana tunafanyaje, tuingize hivi, ma engineer, tukafanya. Yeah, so siwezi kusema ilikuwa ni wazo wangu peke yangu, ni team nzima kwa ujumla. Kama unavyojua huwezi kufanikisha peke yako.
Umeanza hapa Kahama.
Yeah.
For the first time ulifanya hivi ilikuwa Kenya, Nairobi, right?
Kweli.
Hii second time unafanya Kahama.
Yeah.
Tunaenda Geita. Geita tutegemee haya na tuendelee kumuona Diamond wa hivi au hii ni kwa ajili ya Kahama?
Twende watu wakaangalie Geita.
Eh?
Mimi siongee sana, twende watu wakaangalie Geita.
Oh, yeah.
Sawa.
Na uzuri kali siku za zidi kwenda ndo zidi kuwa na experience zaidi. Unajua kitu kipya bana ukianza bro kinakuwa kina changamoto.
Yeah.
Sometimes communication nini, unajua vitu kama hivyo. Na kwa sababu issue ilikuja, imagine mimi kwamba issue nimejifanya mazoezi siku mbili tu. Amini usiamini, siku mbili tu.
Siku mbili, yeah.
Sababu nilikuwa niko Faransa, nimerudi haraka haraka nimefanya mazoezi siku mbili na siku mbili zenyewe za Bunda Sigere, shasha niko hoi. Lakini Mwenyezi Mungu kasaidia imeenda vizuri sana. Kwa hiyo huko nisiongee.
Okay, Diamond.
Akikosa anakuwa amekosea.
Mtu akikosa
Swali langu pia, tumeona katika nyimbo ya Tetema, kwa sababu vitu ambavyo tunaendelea kupost watu wanajaribu kuuliza maswali. Diamond kapata na bendera mbili, Tanzania na Nigeria, wakati una perform nyimbo ya Tetema. Labda kuna ishara gani hapo?
Kiukweli kwenye bendera mimi nilisema zile bendera zote za dunia. Nilipokuja pale sikujua mimi sikujua kiukweli sikujua ipi inakuwa ipi.
Ziko juu zingine
Mimi unazidi nimekuja mbele mimi kaangalia kama Nigeria hapa.
za kutosha.
Lakini you never know. Mwenyezi Mungu kapanga ile pale kaya hapa na hapa kaya hapa, kwa sababu pia hata kimziki hizo nchi mbili ndio kama sasa hivi zinafanya vizuri Afrika.
Oh, yeah.
Tuna mbele na kurudi nyuma. Tanzania na Nigeria ndio tunafanya vizuri sana kwenye muziki. Na nchi zingine zinafanya, lakini kwa front sisi tuko front. Bado wanaijua.
Bongo Flava.
Lakini kuna idea imeleta hisia kwamba ndio ile collab, kwamba leo umewakilisha collab ile ya Afrika. Sio ile Puerto Rico ile ambayo anaitaka Rayvanny.
Bora kweli, bora hata hivyo hivyo kweli kabisa. Puerto Rico sio kama naikubali ya Puerto Rico kwa sababu najua ile itatufungulia milango mingi.
Oh, yeah.
Ila Afrika najua ile pia ukiweka tu hela nyingi.
Okay.
Vyote zote bana, kila mtu unajua hivyo. Yaani kila zote nyimbo ni kubwa, zote ni nzuri. Ila nilikuwa naona tu na ni bwana anachelewesha kutoa kisa tasubiria nyimbo za wa Puerto Rico, tutoe nyimbo hiyo tu. Unajua bana.
Bwana, umepiga live kwenye nyimbo kama za nyingi ulizofanya kwa kibongobongo, lakini nyingi za nje kama umepiga ni live.
Kweli.
Kwa nini labda?
Playback.
Playback kwa nini?
Asikwambie mtu sio kila nyimbo unaweza kupiga live. Utaforce kupiga live utapiga utumbo. Kama goma sheke ile utapigaje lile? Goma limejaa.
Unasheketwaje?
Utapigaje? Na unajua kuna manyimbo mengine kiukweli ukisema unapiga live ni uongo, taharibu sound utakuwa vizuri.
Unasheketwaje?
Na kama unavyojua bado Watanzania tunazidi kujikongoja, lakini hatujafikia hivyo kusema tukiweka live itasikika live, unajua. Lakini tunaonesha tu kama si wenyewe tunaweza kupiga live vile vile tuzalauliane, tunaonesha nchi zingine. Ila kiukweli ukipiga playback sound linakuwa sahivi kweli, wewe ulikuwa unaona pale.
Yeah.
Okay,
Utengenezaji wa stage pamoja na jukwaa kwa ujumla, hii tunaweza tukasema ni local kabisa. Piga mpaka migomba, umeelewa? Migomba sio miti gani? Okay, umeperform kwa masaa 5, ndio kuanzia saa 5 mpaka sasa hivi saa 10.
Saa 5.
Ulishawahi kufanya show yoyote ambayo ina masaa mengi hivi, stage ikibadilika hivi?
Sijawahi kufanya hata kule wakati na launch Album from Tandale nilifanya tu muda kama sijui dakika 45.
Okay.
Sikuwahi kufanya hivyo. Maana pale niona mpaka management waona wakanionea huruma kwa huyu, bado kumtoa. Na watu sasa watu wamelipa hela zao na watu wana mapenzi, na watu hawachoki.
Yeah.
Kwa hiyo ukichoka unaonekana si ndio umejifanya
Yeah, sure.
Vipi umechoka?
masaa 5 tena umechoka. Twende. Kwa inabidi ukomae, sauti inakauka lakini unakomaa hivyo hivyo unakuwa tena kama conductor unamsha kudele tena.
Twende baba. Yeah,
Yes.
Okay. Geita tunategemea tena helicopter.
Nafikiri nitauliza management, lakini fans zangu ndo napenda hivyo. Lazima tutengeze madegesho. Unajua vitu vingine hivi sio kama usipofanya utakufa. Hapana. Ila mbwembwe. Lazima tuwe tuna mbwembwe watu wa Afrika. Si wenyewe tunaimba Kiswahili.
Yeah.
Wenzetu wanaimba Kizungu ujue.
Yeah.
Unafanyaje dunia kuangalie? Unaimba tu Kiswahili na kuelewa unaimba nini? Tunasema tutie madegeshe.
Okay.
Watu wa Marekani wakikaa wanashtuka huyu nani?
Yeah.
Wakiangalia kuna watoto wa Kimanyema bana. Unaona kama makipu ni wachapa ya vijiji, naona kwa kama hawajaniangusha.
Yeah.
Ya mwisho kwangu. Ya mwisho.
Helikopta yangu ingeenda kule bila kijinge ni uma.
Yeah. Ah, umesikia Mondi? Okay. Mondi, kwa show za wilayani mara nyingi huwa tunaona watu wanakuwa ni wachache sana, lakini wewe umejaza hapa na maandalizi
Maandalizi ya kawaida. Ya kawaida.
ya kawaida sana. Wewe umejaza hapa, unaweza kwenda wilaya nyingine labda?
Mimi sehemu yote tu ambapo kuna uwanja mimi naenda, lakini kwa kusema kupiga kwenye kiklabu nitakudanganya.
Okay.
Kwa sababu sitowakizi watu wangu. Yaani itakuwa kama unaona kama Geita tunapopiga pale na hapa tabasti pale. Maana yake pale na makelele hapa, maana kila mtu akifika hapa anawaza pale kitanda, anawaza mwanamke anaweza taka jembe, nita mimi. Mara kitanda kisiwepo.
Diamond, umeshawahi kufikiria kuimba singeli kwa sababu hii ni mara ya pili kama sikosei?
Diamond,
Kiukweli singeli nitataka kijimbo kimoja nitafanya, sio mnafiki. Oh, mbona ninapamsha popo?
Ah.
Kiukweli maana na freestyle tule beat la J, maana beat la J nikamwomba J naomba beat lako mwanangu namshie popo. Kwa hiyo kwenye show ananipa.
okay.
Mdogo mdogo na
Wewe mdogo mdogo, yangu mdogo mdogo na namsha popo.
Yeah.
Sikia beat ya singeli kwamba J naomba niamshie.
Uimbe.
Na kwa haraka haraka hivi vitu vyote pamoja na stage na kila kitu ambacho tumekiona kinaweza kuwa kimegharimu kama shilingi ngapi?
Hiyo management mimi sijui, mimi najua tu kuimba. Mambo sijui.
Okay, Diamond umekuwa ni msanii ambaye umefanikiwa sana na tunaona sasa hivi wasanii kusema kwa Tanzania ni wachache ambao wametoboa zaidi kama wewe, si ndio? Aufikiri labda kufanya workshop kwa ajili ya wasanii wengine ambao wanakuwa sasa hivi wa Tanzania ili kuwapa nuru kwamba huku mbele tunapaswa kufanya kitu kama hiki, tunapaswa kufanya kitu kama hiki. Aufikiri kufanya kama workshop kwa kukutanisha wasanii kuwapa kama semi?
Kwambia kweli. Nikwambia kweli.
Yeah.
Wasanii sisi tulivyo ni wachache sana mtu anaweza kuwa na roho sahihi ya kumwambia kitu akakusikiliza. Ni wachache sana ukaona kwa mfano kama una show hapa amekuja kama Blaza Malo hapa. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Elewa, wachache sana. Unajua mimi sababu ya kuanzisha record label nilikuwa naona kuna mianya, naona kuna nafasi. Ila unaweza kumshauri msanii, msanii anaona kama huyu ananitaka kunizingira ni unajua mtu anaweza kama anataka kumzunguke.
Yeah, yes.
Yeah.
Amwambie jamani, ukifanya hivi na hivi unafanikiwa hivi na hivi, mtu anakusikiza anaona wewe bana, unataka kujifanya unajiua. Nikaona isiwe kesi, ngoja nifungue record label yangu, nitafute wasanii wangu ambaye tangia mwanzo naambia kabisa nakutoa, fuata njia hizi ndio zitazokusaidia. Usipofuata na kuacha utajua mwenyewe. Na ukiangalia kweli wasanii wangu wa WCB unawaona.
Kweli.
Kuna wasanii wengi nchi tofauti Nigeria, sijui wapi wana wasanii, unawasikia wasanii wao?
Hamna.
Hawana. Mimi wasanii wangu mpaka nafika time sana inaonekana yani tunaenda wanafanya matukio kama nawafanya mimi. Kwa sababu mimi nawapush kweli kweli. Mimi bro, kama mwaka jana nilikaa sijatoa nyimbo, napush nyimbo zao kwenye collab zao. Kwenye nini? Na push tu, na posti nyimbo ya huyu, najipost hata niko na demo na promote waende, kila mtu afanikiwe. Wasanii wengine wana ubinafsi wa nje. Hawa promote. Sitawezi kuwataja majina yao, lakini mnawajua. Sasa kuna wasanii wa nchi zao za Kiwest.
Yeah.
Yaani wana wasanii lakini wasanii wao mtu hawampromote msanii wake anavyotakikana. Yaani mtu anashindwa kufanya hivyo.
Harmonize ametuweka
Umeona?
Yeah.
Watu kama kina Mwana, mtu kama kina Lei ana makolabo. Hii nyimbo Tetema imempa makolabo na Wamarekani, ana makolabo kibao mimi mpaka na kama hivi vitu vingine naona, na mdogo wangu mwaka huu amefanya kitu mbaya. Kwa sababu ni namna unavyojitoa katika watu. Sasa workshop unaweza ukataka kumwambia mtu lakini mtu asikusikilize. Kwa mimi nichoona kwa bana, mimi ninachofanya kwa wasanii wangu kama hawa nitawaelekeza bana, ukifanya hivi na hivi utafanikiwa, fanya hivi na hivi na hivi, ishi na watu vizuri, fanya hivi na hivi. Ndio maana ukiangalia WCB inafanikiwa, sio kama eti wanaloga, sio kama eti wanajua kuimba sana, sio ni ila wanafuata strategies za muziki unavyotakikana. Ila ukileta ujuaji kujifanya unaweza kufanikiwa. Sasa unaweza ukamwambia msanii kwa nia njema tu, mtu akaona kama wewe unataka kujifanya nani. Kitu kimoja tunawaambia wasanii wenzangu, sinia la muziki ni kubwa sana. Nakupa mfano leo, ukiangalia karibu na wasanii wote wa WCB, kila mtu kwa mkoa wake tofauti anavaa show. Kila mtu anavaa show na kila mtu anakuahidi atajaza show yake.
Yeah.
Sasa kwa nini watu kama sisi tunafanya hivyo, kwa nini watu wengine pia waekeana bachuki na nini? Kwa nini tusitengeneze mazingira? Kwa sababu kama mimi wengine mtu anaenda kwa Arusha, mwingine ataenda wapi? Mikoa ni mingi sana, haina haja ya kutaka kutengenezana chuki. Tupeane mianya, tuelekezane. Ila mtu anaweza kutaka kumpa mtu mwanya akakuona kama snitch. Kuna watu pale, mimi wakati nimeanzisha media, kuna watu wengine wanakuwaje kufanya interview, hata drop wafanye.
Yeah.
Nikwambia kwenye media asiyetaka muache, hatukumfungulia yeye. Sisi tulifungua kwa wanahitaji wenye shida. Kama mtu anajiona yeye queen, kama mtu anajiona yeye king, muache. Tumetoa kwa sababu ya watu wote, kila mtu apate platform. Pengine kuna platform zingine hapa watu wapate nafasi. Wapi? Ikaenda ikaenda, watu wakajua kama bana nguvu ya soda itaenda. Ngoma limeenda kweli bana rafiki yangu. Sasa hivi wote tuko nao na watu ndio hivyo, kwa tusitengenezeane chuki sisi. Jamani, muziki wa Tanzania haujafanikiwa bado hivyo.
Okay.
Yaani kiwalali haujafanikiwa hivyo, tusidanganyane, haujafanikiwa hivyo. Tunatakiwa sisi tushikamane, tuago. Sisi tuingie front kwetu, tushindane na Wanigeria. Wanigeria wanaenda mita.
Yeah.
Ili mwaka jana mimi nimepumzika kidogo tu mita leo, naona ameniacha mbali, naona bwana.
Hata 4 hours hizi.
Sasa ndo nimeanza speed tena mwaka huu, naona kama bwana tuchukue na helicopter tuheshimiane.
Hapo hapo kwenye mafanikio ambayo umesema kwamba Nigeria wametutangulia.
Okay, sir.
Wa Nigeria wametutangulia mbele sana.
Ya mwisho.
La umesema kwamba mwaka jana kidogo uliwacha nao wakaenda mbele zaidi.
Yeah.
Lakini sababu kubwa unaweza ukasema kwamba ni majukumu ambayo upo nayo sasa hivi. Wewe ni MD pale Wasafi Media, si ndio? Haufikirii sasa kupunguza majukumu kaachia watu wengine nao endelee na muziki zaidi?
Kiukweli sikudanganya. Mwaka jana media imekula sana muda wangu. Kwa sababu ilifika time nikasema ukiwa na lengo kubwa la kutaka kushikana na vijana wenzako mfikishe sanaa mbali. Sanaa bila media bro ngumu sana. Ngumu sana. Mimi hata management yangu niligombana nao ujue. Ilikuwa na mind kinoma kwa sababu sifanyi shughuli za muziki. Vita boss yake kesho wananipigia dogo wetu. Yaani wana wananipigia simu za lama unajua, namwambia bosi, tushughulikie masuala ya media. Hii media ikisimama itatusaidia. Si umeona leo tupo tunashughulika nayo kama hapa tunakuja. Yaani inasaidia vitu vingi. Kwa kikweli ilikula muda sana. Ilinila muda, unawaza vipindi, unawaza nini, unawaza presenter gani hapa tumuite. Unawaza vitu vingi, unajua nani tumchukue wapi. Yaani unawaza makorokoro kibao Mungu wangu. Mtu anapost. Mwanzo mimi nilikuwa hata kiposti habari. Nyingine zaandika kwenye caption. Msanii alipofika sasa. Kweli mimi nawaambia kuandika kwa sababu niamini chombo kikisimama kitatusaidia, sio mimi na watu wengi. Leo hii kuna waandishi wa habari wengi wako pale.
Yeah.
Kuna watu pale karibuni 100 na kitu nafikiri kama sikosei. Sina uhakika lakini mimi kuna watu wengine ambao ingefika siwajui sura zao. Wallahi sikudanganya. Nafika pale kwanza wewe ni yupi? Mimi ndo nafaa. Okay. Lakini leo umeona tumejiliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kwa mwaka huu ni mwaka wa kupiga mawe, mwaka wa kuachia magoma na mimi majukumu yangu kitu kishasimamaga tu. Mimi nachojitahidi kwenye kila kitu kutafuta wasimamizi wazuri. Mimi muziki wangu Mwenyezi Mungu anisaidia na wasimamizi wazuri. Kwa sababu unajua wakati mwingine sio tu kuimba, una wasimamizi wazuri. Unaweza unataka kuandaa show kama kumbe mtu umemwambia akafuatilia uwanja hajafuatilia. Yaani mtu unajua hivyo, kwa hiyo kinapokuwa na viongozi wazuri ndio hivyo. Kwa jitahidi tumejitahidi kupata pia kwenye media watu wanasimamia vizuri, kila sekta watu wanasimamia vizuri ndio itatusaidia. Kwa sasa hivi sasa ndio maana nimeona kama okay, naona chombo ing'ae, naanza mambo yangu ya muziki tena napiga mashuti.